Ya mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, ni siku nyingine njema nzuri kabisa ambayo Mungu ametupa mahali hapa. Karibu tuendelee na mfululizo wetu wa masomo mbalimbali ambao tunaendelea kuyapata kutoka hapa hapa The Servant Media. Jina langu naitwa Arbogasti Kanuti. Leo tuna somo lingine linalosema tabia za mtu mwadilifu. Tabia za mtu mwadilifu. Na mstari ambao tunausimamia ni Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19, nitasoma. Kwa kuwa Yusuphu mwanaume aliyekuwa amemposa alikuwa mtu mwadilifu. Kwa kuwa Yusuphu mwanaume aliyekuwa amemposa alikuwa mtu mwadilifu, hakutaka kumwaibisha Mariam hadharani, aliazimu kumwacha kwa siri. Nitarudia. Kwa kuwa Yusuphu mwanaume aliyekuwa amemposa alikuwa mtu mwadilifu, hakutaka kumwaibisha Mariamu hadharani, aliazimu kumwacha kwa siri. Tabia za mtu mwadilifu. Tabia za mtu mwadilifu. Naweza nikaanza tu kwa kusema kwamba uadilifu umekuwa ni bidhaa adimu sana ndani ya jamii yetu. Lakini leo tunakwenda kujifunza kutoka kwa mtu ambaye hazungumzwi sana kwenye Biblia, lakini kuna fundisho kubwa sana ambalo tunalipata kutoka kwake. Yusuphu anatufundisha fundisho kubwa sana sisi watu wa kizazi hichi. Japokuwa kama alivyosema sio mtu maarufu sana anayezungumzwa, lakini alikuwa na tabia tofauti sana na ambazo tunaziona kwa vijana wengi wa siku hizi. Huyu alikuwa mume mtarajiwa wa Mariamu. Na Yusuphu na Mariamu walikuwa kwenye mahusiano ya uchumba kwa muda fulani, kwa muda mrefu kiasi fulani. Kwa hiyo kijana huyu kwa matumaini makubwa aliwekeza muda wake kwa Mariamu akijua kwamba muda si mrefu watakuja kuanza maisha ya ndoa. Aliwekeza mali zake, zikawa kuna mambo alimsaidia ya kiuchumi kusudi waje kuishi maisha kama wanandoa, kama kawaida ambavyo tunaona vijana wa siku hizi au wote ambao wamepitia hatua za kuoana. Lakini katikati ya mchakato huo, ghafla Yusuphu kwa mshangao mkubwa anamuona mchumba wake Mariamu akiwa mjamzito. Katikati ya uchumba umefikia peak, anamuona mchumba wake ni mjamzito. Mjamzito wakati wao walikuwa waaminifu na amri za Mungu. Hawakuwahi kukutana kimwili wakiwa wachumba. Walikuwa wakisubiri mpaka siku ya ndoa yao. Na huu ni uadilifu wa kwanza ambao tunajifunza kutoka kwa Yusuphu. Hakuna uasherati mpaka ndoa. Uadilifu wa kwanza tunauona, ambao utakubaliana na mimi mtazamaji wangu, imekuwa ni bidhaa adimu. Sasa hivi kuwakuta watu waadilifu kwenye mahusiano ya uchumba mpaka ndoa ni ngumu sana. Kwa hiyo hawa wamekaa kwenye uchumba lakini hawakuwahi kukutana kimwili. Kwa hiyo hakuna alikubaliana, Yusuphu alikubali kwamba mimi sitafanya ndoa, tendo la ndoa kabla ya ndoa. Uadilifu wa kwanza. Uadilifu wa pili tunauona pale, hakutaka kumwaibisha Mariamu. Biblia inasema bali aliazimu moyoni mwake kumwacha kwa siri. Kweli huyu kijana alikuwa na tofauti kabisa na vijana wengi wa siku hizi. Mara nyingi tunaona watu wakigombana kwenye mahusiano siku hizi. Kila mmoja anatafuta mbinu bora za kumchafua mwenzake. Afanye namna gani ili huyu mchumba, huyu rafiki yake waliokuwa kwenye mahusiano, watu wamchukie. Anafanya hivyo kusudi tu jamii, watu wamuone yule rafiki yake hafai. Siku hizi hakuna kutunziana siri tena. Kuna kuchafuana, kuna visasi, kuna kusemana. Watu wako tayari kutangaza mabaya ya mtu aliyekuwa rafiki yake kana kwamba hakuwa na jema lolote, kusudi tu kumwaibisha tu mwenzake. Yuko tayari kusambaza taarifa mbaya kwenye mitandao ya kijamii kusudi dunia nzima ishiriki kumchafua, ishiriki kumchukia yule ambaye walikuwa marafiki kabla. Hii si tabia ya watu waadilifu hata kidogo. Si tabia ya mtu mwadilifu. Mtu mwadilifu hatapenda kuona mwenzake akiaibika, hata kama mahusiano yao yamevunjika. Hatapenda kuona mwenzake ameaibika, hata Wamegombana, hata kama wameshindana, mtu mwadilifu atatamani aendelee kutunza siri za mwenzake. Atajitahidi kwa gharama zozote kumtunzia siri yule aliyokuwa rafiki yake. Atajitahidi kwa gharama zozote kumtunzia siri mzazi mwenzake. Atajitahidi kwa gharama yoyote kumtunzia siri partner wake kwenye biashara. Atatamani kuingia gharama zozote kumtunzia siri mtumishi mwenzake. Na ukweli ni kuwa watu waadilifu, au tafsiri nyingine inawaita wacha Mungu, Mungu huwapigania na kuja kuwapatia kile kilicho bora zaidi kile kilicho bora zaidi ya walichokiona kwamba wamekipoteza. Uadilifu. Mtazamaji wangu, jifunze kuwa mtu mwadilifu. Jifunze kuwa mtu mwadilifu. Usisambaze siri mbaya za mtu mwingine. Tena siku hizi watu wanasambaza siri mbaya wakati hata yeye ameshiriki kwenye hiyo dhambi. Umetembea na mkaka au umetembea na dada, wewe mwenyewe umeridhia kufanya hilo tendo. Anakuja kukuacha, unaanza kumtangaza vibaya, unaanza kumsema vibaya, wakati na wewe umekuwa sehemu ya hilo jambo. Uadilifu ni tabia bora. Ukiendelea kuwa mwadilifu, kama atatokea mtu atakaye kuvunjia uaminifu, Mungu atafanya kitu bora zaidi. Mungu atakuletea kilicho bora zaidi ya hicho ambacho unadhani kimepotea. Jitahidi kuwa mtu mwadilifu, utafika mbali. Jitahidi kuwa mtu mwadilifu, utafika mbali. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya somo letu la siku ya leo. Asante kwa kuwa umesema nasi somo hili kwa habari ya tabia za mtu mwadilifu. Tumemsoma Yusufu, alikuwa ni mtu wa pekee sana. Pamoja na kwamba aliingia gharama kwa Mariamu, lakini hakutaka kumwaibisha hadharani. Aliadhimia kumwacha kwa siri. Tusaidie na sisi tuwe watu waadilifu, tuweze kutunziana siri. Tuweze kutunziana siri hata kama tutapishana, hata kama tutagombana. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza. Tukutane tena wiki ijayo. Naamini unaendelea kubarikiwa na masomo haya, washirikishe na watu wengine ili wote tuweze kujifunza. Asante sana.